Kinachosumbua watu hawaamini. Umeambiwa utaolewa ndoa ya kifahari, then yule boyfriend, yule mchumba amekuacha. Usiangalie hali ya mchumba aliyekuacha, angalia ndoa njema itakayokuja. Umeambiwa utapata kazi ya kulipa milioni 2, milioni 3. Leo unalipwa kazi ya laki 5, laki 2. Usiangalie hali ya kazi ya laki 2, angalia hiyo milioni 2 inayokuja. Leo umeambiwa utajenga nyumba, unatoka hapo unafika nyumbani, mama mwenye kodi anakuambia kodi, kutoka hapa na kudai kodi, na kodi hauna. Unaweza kuangalia kodi. Wakati kanisani umeambiwa utajenga nini? Nyumba. Leo nakwambia utajenga gorofa. Ukitoka hapa nyumbani hauna kodi, usiangalie kodi unayodaiwa, angalia nyumba. Oh my God.
Amen.
Watu dhaifu wa imani wote wanaangalia dead body. Dhaifu wote wa imani wanaangalia mazingira walionayo, wanaangalia hali walizonazo, wanaangalia maisha yao. Lakini Mungu akishakupa ahadi, ahadi inatimia kwa kiwango cha imani ulichonacho.